Kuwe free and fair, ni lazima tuweke watu wa Kenya National Human Rights Commission kwa hiyo committee.
Okay, ladies and gentlemen, thank you wherever you are, and may God bless you so much for a great support that you are giving me each and every day. And if it is your first time to view on this video, this is MIKEANN'S K254 TV, and I'm very happy with you guys for a great support that you are giving me each and every day. May God bless you so much for that. Today's news is about former deputy president, who is Rigathi Gachagua. Being that Rigathi Gachagua, everyone knows that he was in USA, and we knew everyone knows that IEBC is there as we are talking now, and IEBC is planning to have election, small election for different country, different counties in this our country Kenya. So watch this scenario news about Rigathi Gachagua, then I will come for more reaction. Thank you.
Asante sana. Ningependa kusema pole kwa sababu nyinyi ndio wamama ambao wakati wa maandamano mumekuwa mkipoteza watoto wenyu. Ningependa kusema pole kwa zile familia haswa za hapa Nairobi ambazo zilipoteza watoto. Juzi mumeona vile party leader wetu amekuwa kule Amerika, mambo imetokea katika kule Senate. Senate imesema kwamba Senate ya Amerika kwamba wanataka kuanza kuchunguza yale mauaji na extrajudicial killings na abductions ambazo zimekuwa zikifanyika Kenya hii. Na vile walitangaza hivyo, huyu Kasongo akakimbia akaandika barua akasema yeye ako tayari kuwalipa wale ambao walipoteza maisha yao. Sisi msimamo wetu, na tumeangalia kama chama, Kasongo anasema atalipa sio kwa sababu anataka kulipa kwanza, ni kwa sababu yeye anataka zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza wapenda wao, wanajua vizuri hizo familia ndio zitachukuliwa ziende zifanye witnesses kule ICC na kule kwa Senate. So yeye anataka kuanza kuwalipa ndio hizo familia zisiende kule. Jambo la pili, ningependa munisikie vizuri, ndio kama mko na wazazi, nataka munisikie vizuri sana kwamba huyu Kasongo anajua hizo familia akiziita zikompensetiwe, hizo familia wataenda wapeane majina zao, na sasa atakuwa anajua ni nani anaweza kuwa witness. Ataenda ataangamiza hizo familia kando kando, vile alifanya witnesses wa ICC ile wakati ingine. So mwambie wazazi wao watoto ya kwamba tafadhali hiyo list ambayo mnaitwa muandikishe pale, that is profiling. Wanataka kujua majina zenyu, wanataka kujua mnatoka wapi. Na mimi nauliza William Ruto, umesema unataka kucompensate watoto, sijui bei yako ni ngapi, sijui utatoa milioni 2, milioni 3 ama milioni 10, lakini ile pesa ambayo utasema utatoa, sababu kama mtu kufunga bao unampatia 1 million, sasa hii ya mtoto utapeana ngapi? Si ndio? So sisi tumesema hivi, William Ruto, ile bei utasema, ukisema kila kifo ni milioni 10, sisi wa Kenya tunataka tuchange milioni 10 tukupatie pia wewe tuue mtoto wako, tuone kama hiyo milioni 10 inatosha.
Ati iko na ofisi yake na ofisi ya Interior. Tunasema haiwezi kuwa kwamba mnaunda komiti ya wale wale ambao waliua watu ndio tena wakalie kucompensate hao watu. Sisi tunapeana condition, kama unataka ikue free and fair, ni lazima tuweke watu wa Kenya National Human Rights Commission kwa hiyo committee, tuweke Transparency International kwa hiyo committee, tuweke wawakilishi wa wale ambao waliuawa kwa hiyo committee, na tuhakikishe kwamba hakuna mzazi yoyote ama familia we unakutana nao. Kenya National Human Rights Commission waende wakutane nao wazazi, alafu tukishajua hiyo namba wakuje wakuambie namba ni 300, leta pesa. Wakishapeana hiyo pesa, hawa Kenya National Human Rights Commission ndio waende wapeane hao wazazi bila Ruto kujua sura ya hao wazazi ama jina za hao wazazi. Sakaja ambaye ulimobilize goons kupiga watu na kuharibu biashara za watu Nairobi, pia wewe ucompensate wanabiashara wa Nairobi wale ambao uliharibu sababu huyu mtu huyu Sakaja ametuletea aibu sana. Sisi watu ambao tuko na dimples siku hizi hata tusmile kwa sababu tunaona hii kitu inatuharibia. Ametuharibia soko sana huyu mtu. Huyu mtu amekuwa bure kabisa. Bazenga, mi naomba tafadhali, kazi ya kwanza ukiingia katika governor, siku ya kwanza nyang'anya huyo Oscar Sudi kandarasi ya kufagia, regesha kwa wananchi. Sababu si mnajua ni Oscar Sudi anafanya hiyo kazi. Nyang'anya hao watu hiyo biashara, regesha kwa wananchi. So jameni, mimi naomba msimame na chama cha DCP, msimame na party leader wetu. Ati wanasema ile siku watakuja wanataka kumkamata pale pale airport. Sisi tumesema we want to mobilize 1 million people waende pale JKIA, si ndio? Waende wapi? JKIA. Nataka tusikizane, tutaenda pale JKIA. Rigathi atatangaza ile ndege anakuja nayo, ile saa yatafika, ile kiti atakalia, atatangaza na atapeana wazi. Sasa wewe Kindiki ukianza kusema unataka kushika Rigathi na unajua vizuri sana hata hiyo kiti unakalia na hata ile nyumba unaishi kule ni ya Riggy G, tutachukua Riggy G kwa airport na watu 1 million tukuje kwa hiyo Hustlers Mansion tumweke hapo ndani kama wananchi. DCP ni chama mpya, mnajua sio chama ambacho kinapata pesa kutoka kwa serikali, ni mchango ya wanachama. And therefore I want to take this opportunity kushukuru aspirants wetu wale ambao wanachangia kujenga chama chetu, na vile vile ningependa kuhimiza wale ambao hawajajiandikisha waweze kujiandikisha kama aspirants. Ningependa kuleta ujumbe kutoka kwa party leader wangu na party leader wenyu ambaye amesema kwamba all aspirants wenye wataingia katika nominations, tunaenda kuhakikisha tuwe na free and fair nominations. Hakuna maneno ya kubaguana. Sisi tutahakikisha kwamba wale ambao wameregister, na tunataka tufanye mwelekeo hapa Kariobangi North, sababu tumesema kiti cha Nairobi cha Kariobangi North ni lazima DCP ishinde hiyo kiti. So tungependa, na unajua Bazenga pale Kariobangi North ni kwako. Sasa hiyo ni kipimo kwako kama utashinda ugavana ama itakuwa ngumu. So mjue sisi kama chama tumekupatia wewe test. Hiyo Kariobangi North ikikushinda, basi tunaanza kufikiria mambo yako. Na sisi kama chama tutajitolea tuweze kusaidiana na tuweze kushinda hiyo kiti.
Jambo la pili, mimi ningependa kusema pole sana. Leo nimeona wakina mama hapa. Ningependa kusema pole kwa sababu nyinyi ndio wamama ambao wakati wa maandamano mumekuwa mkipoteza watoto wenyu. Ningependa kusema pole kwa zile familia haswa za hapa Nairobi ambazo zilipoteza watoto. Juzi mumeona vile party leader wetu amekuwa kule Amerika, mambo imetokea katika kule Senate. Senate imesema kwamba Senate ya Amerika kwamba wanataka kuanza kuchunguza yale mauaji na extrajudicial killings na abductions ambazo zimekuwa zikifanyika Kenya hii. Na vile walitangaza hivyo, huyu Kasongo akakimbia akaandika barua akasema yeye ako tayari kuwalipa wale ambao walipoteza maisha yao. Sisi msimamo wetu, na tumeangalia kama chama, Kasongo anasema atalipa, sio kwa sababu anataka kulipa kwanza, ni kwa sababu yeye anataka zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza wapenda wao, wanajua vizuri hizo familia ndio zitachukuliwa ziende zifanye witnesses kule ICC na kule kwa Senate. So yeye anataka kuanza kuwalipa ndio hizo familia zisiende kule. Jambo la pili, ningependa munisikie vizuri, ndio kama mko na wazazi, nataka munisikie vizuri sana kwamba huyu Kasongo anajua hizo familia akiziita zikompensetiwe, hizo familia wataenda wapeane majina zao, na sasa atakuwa anajua ni nani anaweza kuwa witness. Ataenda ataangamiza hizo familia kando kando, vile alifanya witnesses wa ICC ile wakati ingine. So mwambie wazazi wa watoto ya kwamba tafadhali hiyo list ambayo mnaitwa muandikishe pale, that is profiling. Wanataka kujua majina zenyu, wanataka kujua mnatoka wapi. Na mimi nauliza William Ruto, umesema unataka kucompensate watoto, sijui bei yako ni ngapi, sijui utatoa milioni 2, milioni 3 ama milioni 10, lakini ile pesa ambayo utasema utatoa, sababu kama mtu kufunga bao unampatia 1 million, sasa hii ya mtoto utapeana ngapi? Si ndio? So sisi tumesema hivi, William Ruto, ile bei utasema, ukisema kila kifo ni milioni 10, sisi wa Kenya tunataka tuchange milioni 10 tukupatie pia wewe tuue mtoto wako, tuone kama hiyo milioni 10 inatosha. Yes, bei yoyote ambayo utasema, bei ambayo utalipa, sisi tutachanga hiyo pesa tukupatie wewe, tuue mtoto wako, tuone kama inatosha mtoto wako. Niseme nisiseme? Nifinye yeye nisifinye? Najua huyu mtu tumeshika makende. Nifinye? Nifinye? Because the big question here is, how much is enough to compensate the life of an innocent child? Ni pesa ngapi inatosha? Sisi pia kama chama cha DCP, msimamo wetu kwa haya masuala ya compensation, hii ndio msimamo wetu. Tumesema kwamba we don't want compensation without justice. Kabla ucompensate watu, tuende tuambiwe ni nani aliua watu, afungwe ama pia yeye auawe, ndio uende kwa compensation.
Condition number 2, sababu tuko na familia zingine ambazo wenyewe zinahitaji usaidizi na sisi hatuwezi wakataza kuchukua pesa, sababu hiyo pesa sio ya Kasongo, ni pesa yetu, so sio pesa yake. Sisi tunapeana hii condition kwamba yeye ameunda kamati ambaye ati iko na ofisi yake na ofisi ya interior. Tunasema haiwezi kuwa kwamba mnaunda komiti ya wale wale ambao waliua watu ndio tena wakalie kucompensate hao watu. Sisi tunapeana condition, kama unataka ikue free and fair, ni lazima tuweke watu wa Kenya National Human Rights Commission kwa hiyo committee, tuweke Transparency International kwa hiyo committee, tuweke wawakilishi wa wale ambao waliuawa kwa hiyo committee, na tuhakikishe kwamba hakuna mzazi yoyote ama familia we unakutana nao. Kenya National Human Rights Commission waende wakutane nao wazazi, alafu tukishajua hiyo namba wakuje wakuambie namba ni 300, leta pesa. Wakishapeana hiyo pesa, hawa Kenya National Human Rights Commission ndio waende wapeane hao wazazi bila Ruto kujua sura ya hao wazazi ama jina za hao wazazi, sababu akishajua atawaangamiza kando kando, sababu nyinyi ndio witnesses. Vile vile Gen Zs, nataka munisikie, nataka munisikie na sio mzaa. Nimesikia SG, nataka usikie kidogo. Nimesikia Mejja Donk akisema kitu moja hapa ambaye ni sawa, kwamba mlienda State House kidogo tunataka msikie kwamba mlienda State House mwende mkiitiwa pesa mwende mkule, hiyo ni sawa, lakini nataka kuwapatia siri fulani, sababu mimi nimekuwa Secretary General wa huyu Kasongo, ninajua siri zake zote, so nikiongea munisikie. Gen Zs, ile kitu imeshinda huyu Kasongo ni ya kwamba mmekuwa mkijiita leaderless, tribeless, faceless. So ajui ya deal na nani, ajui nani anaunda maandamano. So wamekaa chini na huyu mzee anaitwa Raila, wamekubaliana ati tuite hawa Gen Zs kwa kitu inaitwa concave conversation. Anataka wakuje kwa hiyo mkutano ndio wajue leaders wa hawa Gen Z ni akina nani. Watachukua jina zenyu, wachukue ID number yako, wajue wewe, wataweka ID number yako na PIN yako kwa mita ya maji ama ya stima, watajua nyumba ambayo unaishi. I can assure you they want to profile Gen Z leaders. Hii maneno ya kwenda State House, ukienda huko peana jina fake because they want to profile. Na kama ni pesa, pewa pesa cash, usiwekewe pesa kwa M-Pesa, sababu kama wewe uko na pesa, nataka kuwauliza swali moja, nataka kuwauliza na mimi nikiongea mnisikie na itawasaidia nyinyi. Mnaona hao wajamaa wanafanya hizi empowerment programs kule nje wakipeana pesa, mnaona wanabebanga pesa cash. Mbona hii ya kwenda State House unapewa simu? They want to profile you. Namba zenyu ndio wanatafuta, namba zenyu ndio zinalipa tokens za stima, namba zenyu ndio zinalipa maji. Sio mzaa, sio mzaa. They are profiling people. So mnaenda kule, wametandika hapo mapikipiki. Nani alitoka huko na pikipiki? Nani alitoka huko na dryer yoyote? So mimi nawaomba na nataka kuambia gavana wa Nairobi, Gavana Sakaja, Gavana Sakaja, umesikia mkubwa yako yule ambaye alisema watu wauawe kwa maandamano, amesema atacompensate watu. Sisi pia Sakaja ambaye ulimobilize goons, Kupiga watu na kuharibu biashara za watu Nairobi, pia wewe ukompensate wanabiashara wa Nairobi wale ambao uliharibu sababu huyu mtu huyu Sakaja ametuletea aibu sana. Sisi watu ambao tuko na dimples siku hizi hata tusmile kwa sababu tunaona hii kitu inatuharibia. Ametuharibia soko sana huyu mtu. Huyu mtu amekuwa bure kabisa. Bazenga, mi naomba tafadhali, kazi ya kwanza ukiingia katika governor, siku ya kwanza nyang'anya huyo Oscar Sudi kandarasi ya kufagia, regesha kwa wananchi. Sababu si mnajua ni Oscar Sudi anafanya hiyo kazi. Nyang'anya hao watu hiyo biashara, regesha kwa wananchi. So jameni, mimi naomba msimame na chama cha DCP, msimame na party leader wetu. Ati wanasema ile siku watakuja wanataka kumkamata pale pale airport. Sisi tumesema we want to mobilize 1 million people waende pale JKIA, si ndio? Waende wapi? JKIA. Nataka tusikizane, tutaenda pale JKIA. Rigathi atatangaza ile ndege anakuja nayo, ile saa yatafika, ile kiti atakalia, atatangaza na atapeana wazi. Sasa wewe Kindiki ukianza kusema unataka kushika Rigathi na unajua vizuri sana hata hiyo kiti unakalia na hata ile nyumba unaishi kule ni ya Riggy G, tutachukua Riggy G kwa airport na watu 1 million tukuje kwa hiyo Hustlers Mansion tumweke hapo ndani kama wananchi. Najua State House huko ndio protected area. Hapo kwa Hustlers Mansion tunapitanga kila siku. Si hapo unaingia saa yoyote. Sasa usitujaribu imani wewe Kindiki. Usitujaribu imani hata kidogo. Tutatembea tena pale. Tutatembea. Hapo utafunika huko. Ruto ndio anajua kujikinga huko State House. Hapa kwa huyu, hapa kwa Kindiki, hapa kwa Shell Petrol hapa hapo. Tutaingia. Sasa asitujaribu imani. Tutaenda huko. Sasa tunasema wakitaka kushika Riggy G, tunamchukua tunapeleka yeye kwa Hustlers Mansion. Sasa mmekubaliana kwamba mtasimama na chama. Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP. Na mkitoka hapa leo mkipewa pesa mpewe cash. Mwanze kuzoea cash. Mambo ya M-Pesa, M-Pesa hii hapana bana. Hii ni story hiyo. Hiyo mtapigwa. Haya, asanteni sana.
Wa Nairobi hamjambo? Hamjambo tena. DCP, DCP, Harambee, Harambee, Harambee. Asanteni sana. Yangu leo ni kuwashukuru wa Nairobi kwa sababu siku ya leo ni sikukuu kwetu, kwa sababu tunabadilishana basi katikati ya barabara. Mnajua miaka 2.5 iliyopita ama miaka 3, sisi tulikuwa katika msururo Nairobi tukipigania serikali ya UDA, au sio? Alafu baada ya mwaka 1.5 hiyo serikali ikatuona ni kama sisi ni mabakio ama chakula ya kulala, na ikafika mahali madharau ikazidi, na wale watu wale majamaa wakakaa ni kama kwamba sisi tulikuwa kivukio, au wapite waende wakakule kule mambo kule bwenyenye kule mbele, lakini wakasahau kuna kadaraja walipitia. Ile kitu nitawaambia ni kwamba sisi hatuwezi kwenda kupiga magoti. Sisi kitu moja tukubaliane, tunajua haki zetu na tunatambua katiba ya Kenya, na siku ya leo tunasema serikali hii tumesema hatuwezi kuambatana nayo kwa matendo, kwa sababu serikali imebadilika, ikawa sio ile manifesto ilikuwa ati ni ya kuinua mwananchi kumweka juu ya meza akule na wadosi. Ilikuwa ni serikali ya bottom up.
Saa hii ni top bottom, na imekuwa ni serikali ya kumeza watoto wetu, na kilio Kenya mzima ni kilio kubwa. Na serikali, wacheni niwaambie, ikishindwa na kulinda katiba, serikali ishindwe na kulinda Wakenya, serikali ishindwe na kulinda mali ya Wakenya, hiyo serikali haina budi ni kung'atuka. Israeli yote mzima, nataka kuambia onyo leo, mnapomolea watu mkiwaambia mashamba ziko kwa mto, na mnaenda ile ya kawaida 30 meters from the river, alafu mnaenda mnanyakua shamba zaidi ya 30 meters, mnaenda 60 meters, mnachukua shamba ya wananchi kwa nguvu, mnawanyang'anya na hamlipi. Tunawaambia hizo manyumba mnajenga tutairudishia wananchi. Hizo manyumba Sakaja na William Ruto mujenge, mukijua serikali ya kesho tutairudishia wenyewe, hamtauza. Na ile ujumbe ingine nataka kuambia Sakaja, wewe ulisaini charter ya Nairobi na ukasema Dandora dam site itakuwa ikifanya recycling baada ya siku 90. Sasa tuko miaka 2.5, bado watu wa Embakasi North na watu wa Kasarani na wale neighboring wote bado wanakufa juu ya toxic. Tunamwambia governor, ni kama ulishindwa na kazi ile ambayo ulipromise wa Nairobi. Governor siku kama ya leo ameshindwa kununua shamba ya kuzika watu cemetery, imemshinda. Governor siku ya leo tunamuona ati anabeba takataka wakulima market, anaenda kumwaga KPLC pale Ngara. Tunaona governor akitembea na William Ruto na hii safari tuende pamoja na tushikane vile tunashikanaga safarini, na Nairobi lazima tuirudishe mahali yake. Na mimi nataka kuambia, kwa sababu watu wanalia kwamba ati kwamba kinyang'anyiro ya Nairobi inakaa ina wengi, hakuna mtu tunafungia mlango. Magavana wale wote wanataka kusimama Nairobi na DCP tumewakaribisha, waje tuende mchujo. Kwani iko nini? So wanaume ni kuonana, wale kuna biashara mbili. Lakini nitapeana irani leo. Kuna watu leo naona wameandika mabillboard huko wakijiita ati hao ni mapatron wa DCP. Mimi namwambia Malala na SG, kama kuna designation katika chama ya kiti inaitwa patron wa chama, tujue leo. Lakini mtu kama anaandika majina bandia, Nairobi hatuna ofisi mbili, ofisi ni moja, na lazima tuheshimiane. Na watu wakitembea kuomba kura, waombe kura na sera zao, wawachane na majina ya Gakuya. Na mimi hakuna siku nitataja jina ya mtu, na yeye kwa sababu mimi sijakalia kiti ya governor, ananitaja kwani nimekalia, aombe kiti yake. Na kama mtu hataki kukimbia, kwa sababu ikienda izidi winga watu watakimbia, na hatujafika hapo. Sawa sawa. So nataka tuseme tu tuheshimiane. Mimi nataka kuambia wale watu wote wanataka kugombea viti za Nairobi, zikiwamo ni za MCA, zikiwamo ni za ubunge, zikiwemo ni za ugavana, zikiwemo ni masekretari, ni ile tunaita senator, kama ni women rep, wote, hata mimi ni mgombea, ni aspirant. Sawa sawa. Hii chama ni ya kila mtu, na mimi sina cheo kwa chama. Mimi ni candidate wa 2027, lakini tutamenyana na wanaume kwa kiwanja. Sawa sawa. Na ile ujumbe nataka kusema leo ni kwamba vile tunafanyaga kazi Nairobi, tuanze hiyo kazi na tuanze kufuruga mape. Yes. Hapa tuko sawa? Hapa tuko sawa? Basi ile kitu ili tuelewane, tuko na by election ambaye iko hapa Kariobangi. Na mimi nikiangalia hiyo darubini, na mimi mtu ambaye amechaguliwa Kariobangi term tatu, Najua dynamics za Kariobangi. Sawa sawa? Kwa hivyo ombi langu, na Wanyoike anajua hii, wakati wowote tumekuwa tukienda nomination na tukikubaliana mshindi apewe tikiti na wale wengine wajiondoe, tunashindaga hiyo kiti. Lakini tukienda ushindwe tena, unataka kwenda kachama kengine, mwingine kengine, munakuja tena kukatakata zile kura, munatuharibia. Kwa hivyo unataka tukule kiapo kwamba mtu yoyote ataenda nomination na chama chetu, tafadhali ikiwa ifanyike free fair nomination, tafadhali uridhike, usalimie mshindi. Sawa sawa, ili tuwe na kazi rahisi ya kuchapa wale wengi. Na Kariobangi tujipange sawa sawa, hatuwezi kubali kupoteza hiyo kiti. Sawa sawa, hiyo kiti tukubaliane ilikuwa ya independent. Kwa hivyo hata kama kuna ndugu yetu hapo anataka kwenda Wiper, aende Wiper ni sawa, lakini tutakutana naye kwa kiwa. Na nimewaambia hatuachilii, na tutatuma tu wakubwa wangu wa chama waende tu wamuulize Honorable Kalonzo kama anaweza kubali tufanye fair game, tuwe na joint nomination ili yule candidate atatoka kwa hiyo muungano awe mmoja, tumpe tikiti. Akikataa tukutane kiwa au namna gani? Si namna ilikuwa nangoja hiyo ofisi ifunguke ili tuweze kujua kuna ofisi, na sasa tukiwa na ofisi tutafanya kazi ya Nairobi sawa sawa. Sawa sawa. Otherwise hii nyumba ni yenu, coordinator mumemuona, unaweza tafuta mimi kwa hiyo ofisi unikose, lakini ukipata coordinator ata coordinate kila kitu. Si namna hiyo? Si umesikia mimi sina cheo bado, mimi ni mbunge ule wa pande ile ingine. Sawa sawa. Lakini tutaendelea na kuuza sera za DCP Nairobi yote, tuzunguke kila mahali na tuhakikishe kwamba Nairobi tutakuwa na viti za MCA tukiwa na muungano wetu. Yule muungano tunaenda kufomu hapo mbele zaidi ya viti 70. Sawa sawa. Hiyo ni MCAs. Na viti vya ubunge tukiwa na hiyo muungano lazima tuchukue viti 15 Nairobi hii. Tunaelewana viti za ubunge? Usiniulize ipatikana namna gani, lakini mahesabu nitawapatia. Sawa sawa. Nairobi lazima tuchukue kiti ya gavana, lazima tuchukue kiti ya senator, na ni lazima tuchukue kiti ya women rep, na hakuna kubanduka. Ama mnasemaje? Ama hizo viti mnaachilia? Mnaachilia? Basi hiyo ndio rada.
D, na tunawaomba wote muhakikishe tumefanya registration ya kuingia kukuwa member ama namna gani? Hiyo ingine nataka niseme, wote mmeenda pale mkachukua 2,000 2,000, lakini wakati pesa iliingia kwa simu nikaanza mmesema hata kesho mkiitiwa ingine, hii pesa si ya mtu. Hii pesa ni ile sisi wenyewe tunalipa kodi, ama namna gani? Na mkikataa kwenda kuikula, mimi nawaambia bado itakuri. Kwa hivyo wakati inakuja, mnahakikisha mnaenda mnakula, lakini mnasema ama namna gani? Na wakati yako ikiingia, mimi nawaomba kama wana Nairobi, nikiangalia wengi hapa ni wazazi, na ni wazazi wenye watoto wadogo, watoto wenye wako school going age. No, they are single mothers, I know. We have very many single mothers, but I'm saying tuko na watoto, watoto wenu ni age, ni ile age yenye inaenda shule. Mimi I pity our country kwa sababu wale watu waliitwa pale State House ni watu 2,000, wakapewa kila mtu sijui elfu mbili mbili, na ukienda kuangalia billions were spent. Yes, hiyo pesa haijasaidia the population ya 1.9 ya Nairobi. Wale watu walikula ni kitu, watu wachache sana, lakini after 2 weeks shule zinafunguliwa, public schools zinafunguliwa, capitation money haiko. Hiyo pesa badala ya kwenda kuhonga wananchi, si hiyo pesa itumwe kwa mashule, tuhakikishe watoto wote wanasoma equally. And Mr. President, we are calling on you.
And we are calling on your advisors. Please, Kenyan people and Kenyan students, they are suffering. Mashule zinafungwa. Kama ukiangalia hii holiday, watoto walifunga kabla siku haijafika na wiki kama 2. Na ni kwa sababu pesa ya capitation hakuna. Na tulisikia watu wa kupe, wa hawa walimu wakisema ati next month watoto wakirudi shule itabidi principals waanze kulipisha nyinyi pesa. Badala hii elimu ya bure tulipewa na Mwai Kibaki. It has been there for 21 years. Saa hii hii serikali ndio inataka kuharibu nini? Hii masomo. So mimi naomba tuhakikishe wakati serikali shule inafunguliwa, muhakikishe mmetuma pesa.
Kwa majina naitwa Ezra Nobaga, mimi ndiye Secretary General wa DCP. Nimefurahi sana kwa chama kuona wanawake ndio wengi, na ame make a special request. Ame make a special request to the aspirants. All our aspirants for Nairobi. So far Nairobi ndiko number 2 kwa aspirants wenye wameonesha kusimama na sisi. Saa hii tuko almost 2 years to the next elections, lakini tuko almost na aspirants 100, I think 110 wenye wamelipa na wanasimama na sisi. Party leader ameniuliza niwaulize aspirants kama venye tutachipanga. Akikuja nikiwaambia date, nyinyi Nairobi ndio mtamkaribisha. Tuende zote, tutaenda zote mpaka airport. Kila constituency ikuwe na mabasi zao. Ndio sasa nataka niulize our aspirants. Request amemake ni aspirants, nyinyi yote tushirikiane, tujipange tuende kumkaribisha party leader. So najua hiyo tutapangana, tutakuwa na meeting ya aspirants very soon. I think in a week, less than in a week's time tutafanya meeting ndio tujipange venye tutaenda kukaribisha party leader. Members, ama Macharia hajafanya hiyo kazi. Hii ofisi tumefungua leo ni ya kusaidia mpaka kuregister members na itakuwa open to everyone. Hii si ofisi ya Macharia ama ya Gakuya ama Mejja Donk ama ya mwana mwenye Roysambu, ni yetu sisi zote. Nataka ifunguliwe venye tumefungua headquarters huko, kila mtu akuwe na access hapa. Tutapangana na watu hapa watakuwa wakifanya registration of new members. Itaanza leo officially. Leo ndio tunaifungua officially, tuanze registration of members. Itakuwa open, Macharia atakuwa hapa kila siku na ataongeza staff. Tutamwa venye watapangana na watu, tutakuwa na watu hapa wa kuregister new members and even aspirants. Communication tutakuwa tutajaribu tufikishie kila mtu apate communication, wakuje kama aspirants, like wale wenye hawakupata nafasi leo kukuja waingie kwa chama wote. Jambo la pili ni nomination. Tuko na by election kwanza hii ya Kariobangi North. Already tuko na watu watatu wanataka kusimama na chama yetu. Ile naweza waassure tutafanya nomination na tutafanya nomination itakuwa free and fair. Oh, so wale watu wanatoka Kariobangi North tutawapea candidate mzuri, na nyinyi ndio mtatusaidia. Nyinyi ndio mtatusaidia DCP ichukue ipate candidate mzuri ndio tushinde hiyo kiti. Na tumejipanga. Tumejipanga, wale wote wamekuja, we will vet them first before even going for nomination. Tutavet hawa tujue kila mtu loyalty. Unajua manini ni wengi sana, betrayals ni wengi, na hii chama yetu tumeiform out of betrayal. Ile vitu party leader alipitia, ile vitu deputy party leader alipitia, wote walipigania. Kasongo akaingia, kitu ya kwanza alifanya ni kuwatema. So hii chama yetu tutawaassure hata nyinyi nini members, we will stand with you na tutafanya kazi na nyinyi kila wakati. Pangana, party leader akikuja, we will have our next meeting. Once we have our next meeting, we will have new officials for Nairobi. Tutapangana, tutakaa na viongozi wenu ndio tupate team yenye itaendesha Nairobi vizuri. So in less than 2 weeks, when the party leader is going to come, he is coming this month before end of the month. Akifika tutakuwa na officials wa chama, na hiyo tunapanga na kila kitu itakuwa ni nyinyi kuamua. So nawashukuru. Ofisi ni ya nani? Hii ofisi nimeisimamia kuitengeneza mpaka imefika mahali imefika hapa. So we have all the authority from the party. This will be our headquarters.
Of Nairobi County. Officially leo tumeifungua, ndio maana umeona mpaka mkubwa kama deputy party leader amekuja kuifungua. Tutafungua ofisi zingine za constituency, lakini sasa hii tutaanzia hii. Hii ndio itakuwa center yetu. And all our aspirants, all our members will be coordinated from here. Kutoka Lang'ata wote watakuwa wakikuja huku. So asanti sana, na nawaomba sana mtushikilie kama chama. Pesa itakuja mingi, lakini sisi tuko na watu. So tunasema aje DCP ni kusikiza ground. Nyinyi ndio mtatusaidia venye tutasukuma hii chama, na tutakuwa tukiwasikiza. Ukiangalia kwa mkutano unapata wanawake ndio wengi kuliko wanaume. I feel so much happy and inanionyesha mahali tunaelekea. You are very royal, si ndio? Sawa, harambee DCP. Tunasema sikiza wa Kenya. DCP, DCP.
Na sisi tuko na bahati. Hii ofisi imefunguliwa hapa, imefunguliwa Roysambu. Tuko na bahati, na mimi nataka niwahakikishie hii ofisi sisi tutachunga. Sisi ndio tutakuwa caretaker wa hii ofisi. Sawa sawa. Wakati wowote karibuni, kama vile coordinator wetu amewaambia, mumekaribishwa hapa sana. Na niwajulishe ya kwamba Roysambu mzima yote ni DCP. Sawa sawa. Mjiandikishe muwe wanachama, na kwa sababu deputy party leader wetu atasimama hapa, atawaambia kiongozi wetu, party leader wetu Rigathi Gachagua, siku ile anarudi. Sawa sawa. Na akirudi tutaenda sisi wote tuende kumlaki kwa uwanja wa ndege.
Pia wewe uende pale.
Can we have another photo now? Aspirants wale wanataka picha.
One time hadi kwa mdomo. Harambee.
Nice one. Nice.
So inafaa tuje.
Sawa.
Acha kuna cameraman anafaa kuwa ndani pia.
Na mbele.
Iko sawa.
Hapo iko sawa. Kamera.
Picha, watu wa picha wako wapi?
No, official cameraman.
Weka CNN bana.
Are you okay?
Safi.
Yeah, let's go. You want to officially open. Alright.
Makofi.
And wale wageni wetu tusongeni huko ndio tuache wageni, our chief guest ndio wakae hapa mbele peke yake. So nita invite tuko na pastor atuongoze kwa maombi. Karibu.
Na Baba, tunaomba ya kwamba kupitia kwa viongozi ambao umepeana, tunawakabidhi mikononi mwako. Letu ni
Tunawakaribisha tena kwa hii event ya kufungua Ngoja, and finally the day is here with us. So this office from today, mtu anakuja saa yoyote, the door will always be open. So at this juncture mimi sitaongea sana. So kuna wale wamelipa na wamejiregister na chama. So if you are paid up aspirant, umekaa hapa, ukisikia constituency yako just stand up and wave. So naona Mheshimiwa Pius Mbono wa Zimmerman, naona Mheshimiwa Anna Githuka wa Nani mwingine tumeacha? Tuko na wakili Nyamu, also an MP aspirant. Tutaenda tukisonga tena tuende Mathare. Mathare wakumbo hapa anaitwa Liz. Liz ni wapo mlango. Women power mde Makadara. Makadara nani yako hapa? Makadara, there was a lady. Yako wapi Lucy? Hauonekani, ni nani huyo? Oh, tuko na Tom Do. Lucy ni wa Hamza Maringo. Angesimama apigiwe makofi na wanawake. Haya, huyo tumemruka. So tutaenda Embakasi North. Bendera yetu ya Embakasi North. Hapa tuko na Kariobangi North, mkwe wa pole kidogo. Tunajua mnampenda. Hapa tuko na Simon Mukuni na tuko na Nyoix. Hao ni wa Kariobangi North. Haya, tutamaliza Central. Kayole tumebakisha. Coach. Haya. Twende Embakasi West. Embakasi West jeshi. Hii pande tuko na mheshimiwa. Tuko na Mzito hapa anasimama Umoja One. Nderitu ni wa Utawala. Hapa tuko na Leni, Leni ni wa Ruai. Hapa tuko na Dennis, huyu ni wa Utawala. Alafu before nisahau, tuko na senator aspirant anaitwa Duke ama Pepeta Iwake, ndio ule pale. Embakasi South nani yako hapa? Ni kama hatuna mtu wa South. Sioni vizuri. West tuko na huyo mzito anaitwa Kuria. Sasa na huyu mrembo anaitwa Wairimu. Huyu ni Wangara. Kuna huyu mrembo anaitwa Doris, huyu pia ni wa CBD. Tumesahau constituency gani? Dagoretti North. North anaitwa Leloisa, ni wa Gatina Ward. Tutaenda Dago South, tutawaongelesha. So Deputy Party Leader, we are done with that part of the program. Now we move to
Tunataka ikuwe free and fair. Ni lazima tuweke watu wa Kenya National Human Rights Commission kwa hiyo committee, tuweke Transparency International kwa hiyo committee, tuweke wawakilishi.
Huyo ni Gitungati. Alafu tuko na mheshimiwa mgani hatuja recognize?
Haya, piga hiyo, atakuja kupiga yake.
Can we have another photo now? Aspirants wale wanataka picha.
Nice one. Nice.
So inafaa picha ipigwe.
Sawa.
Acha kuna cameraman anafaa kuwa ndani pia.
Na mbele.
Yeah. Iko sawa.
Hapo iko sawa kamera.
Picha, watu wa picha wako wapi?
No, official cameraman.
Mweke sherehe bana.
Are you okay?
Safi.
Yeah, let's go.
The one to officially open.
And wale wageni wetu tusongeni huko ndio tuache wageni, our chief guest ndio wakae hapa mbele peke yake. So nita invite tuko na pastor atuongoze kwa maombi. Karibu.
Na Baba, tunaomba ya kwamba Kupitia kwa viongozi ambao umepeana, tunawakabidhi mikononi mwako. Letu ni
Tunawakaribisha tena kwa hii event ya kufungua Ngoja, and finally the day is here with us. So this office from today, mtu anakuja saa yoyote, the door will always be open. So at this juncture mimi sitaongea sana. So kuna wale wamelipa na wamejiregister na chama. So if you are paid up aspirant, umekaa hapa, ukisikia constituency yako just stand up and wave. So naona Mheshimiwa Pius Mbono wa Zimmerman, naona Mheshimiwa Anna Githuka wa nani mwingine tumeacha? Tuko na Wakili Nyamu, also an MP aspirant. Tutaenda tukisonga tena tuende Mathare. Mathare wakumbo hapa anaitwa Liz. Liz ni wapo mlango. Women power mde Makadara. Makadara nani yako hapa? Makadara, there was a lady. Yako wapi Lucy? Hauonekani, ni nani huyo? Oh, tuko na Tom Do. Lucy ni wa Hamza Maringo. Angesimama apigiwe makofi na wanawake. Haya, huyo tumemruka. So tutaenda Embakasi North. Bendera yetu ya Embakasi North. Hapa tuko na Kariobangi North, mkwe wa pole kidogo. Tunajua mnampenda. Hapa tuko na Simon Mukuni na tuko na Joyce. Hao ni wa Kariobangi North. Haya, tutamaliza Central. Kayole tumebakisha. Coach. Haya. Twende Embakasi West, Embakasi West jeshi. Hii pande tuko na mheshimiwa. Tuko na Mzito hapa anasimama Umoja One. Nderitu ni wa Utawala. Hapa tuko na Leni, Leni ni wa Ruai. Hapa tuko na Dennis, huyu ni wa Utawala.
Hope you have seen a very interesting story and a very good information from Rigathi Gachagua. And kila mtu anajua kwamba Rigathi Gachagua yeye ndiye aliyekuwa naibu wa president wa hapa nchini Kenya, lakini mambo yalienda jinsi yalienda na akang'atuliwa katika uongozi kuwa naibu wa president hapa Kenya. Na alipong'atuliwa hivyo wakachukua Kindiki kuwa naibu wa president, na sasa Rigathi Gachagua akaona ya kwamba ajitwike kwenye ulingo wa upinzani, na tunaona ya kwamba anafanya vizuri katika kitengo hicho, hata anatia serikali iliyopo tumbo joto na wasiwasi, kwa maana hawajui ni nini hasa atakifanya. Na hivi majuzi alikuwa ameenda wizara zake kule Uingereza, na hakusita kuendeleza kampeni zake za mhula mmoja ama kwa jina jingine ambacho kina jina lingine ambalo linaitwa kwa sana ni kwamba one term. Na sasa hivi aliposikia ya kwamba IEBC imeteuliwa na inaandaa uchaguzi mdogo katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, akasema ya kwamba yeye anarudi katika nchi na kuanza kampeni zake kwa ajili ya uchaguzi mdogo uliopo. So huo uchaguzi mdogo uliopo, wajua kwamba yeye ameteua chama ama amefufua chama ambacho ni DCP, na lengo lake ni kwamba pia apate wabunge, apate MCAs, apate watu watakaoteuliwa chini ya chama chake, kwa maana chama chake bado changa, hakina mtu yoyote, na umaarufu wa chama ni kuwa na wale MCAs, kuwa na governors, kuwa na wabunge. Hiyo ndio umaarufu wa chama. Lakini akiwa tu kwamba hana mtu yoyote ama ana mtu yoyote ambaye atapita na chama chake, atakuwa ni kana kwamba yeye hana umaarufu. Na ndiposa unaona ya kwamba yeye yuko mbioni kurejea, na nia yake kuu inayomsukuma arejee ni kwamba yeye aanze kuandaa chama chake as quick as possible, because we know that the opposition leader, who is Rigathi Gachagua, we know everyone that as we are talking now, that guy is more dangerous Towards William Samoei Ruto, because hatujui mpango zipi ambazo anakuja nazo, hatujui ni nia ipi ambayo anakuja nayo, kwa maana mipango zake bado ni fiche mno, na unapoangalia chama cha upinzani, kila mtu hadi kwa sasa jinsi tunaongea, hatujui ni nani atasimama kupigana katika uongozi ujao, kwa maana ukiangalia yule aliye kuwa kinara wa upinzani Rigathi Gachagua, yeye pia anasema yuko tayari na yeye ametosha. Ukiangalia Kalonzo Musyoka pia anasema yuko tayari na ametosha. Ukiangalia sio mwingine bali Fred Matiang'i anasema pia yeye yuko tayari na ametosha. So watu ni wengi wanaotaka hicho kiti, lakini je, ni nani hasa atapewa bendera kupeperusha bendera ya upinzani? Jibu lako waweza nijibu tu pale kwa comment. Ni nani hasa ambaye wewe unaona ya kwamba yupo tayari kupigana katika uteuaji ama kuteuliwa kuwa president wa Kenya? Kwa maana tunaona mengi yanasemwa na wengi wanatenda na mengi yanatarajiwa kufanyika hapa nchini Kenya. So tunaangalia kwamba ujio wake hapa unafanya hadi president anaanza kukua na tumbo joto, na tuliona ya kwamba akisema ya kwamba yeye yupo tayari kufanya kazi na vijana, yeye yupo tayari kuachilia fedha kwa vijana, yeye yuko tayari kuinua vijana, yeye yuko tayari kufanya chochote kile ambacho vijana wanataka. Na hatujui malengo ama madhumuni yake ni yapi, kwa maana according to me, I don't know if President William Samoei Ruto will win the race of 2027 because competition is high and everyone has a plan. Even the opposition leader, they have a plan. And we saw there is a certain news I spoken and saying that the plan that opposition leader, the opposition have, it may be dangerous towards William Samoei Ruto, because if someone can hide something that have, you can't predict what that guy is carrying, because haujui ni nini hasa ambacho ako nacho moyoni mwake ameficha, mikononi mwake ameficha, lakini kile ambacho ako nacho huenda kikawa kichungu sana kwa president wetu. Lakini hata hivyo, wacha tuone kipi mbivu na mbichi ni lipi, kwa maana Waswahili wanasema mgala muue haki mpe. So Rigathi Gachagua, je, ametosha kuinua bendera ama watateua nani? Fred Matiang'i ama Rigathi Gachagua? Wacha tuone katika uchaguzi ambao unateuliwa ama unapangwa kufanyika nchini Kenya, huo ndio utadetermine kama chama chake kitapata umaarufu. Wako MIKEANN'S K254 TV. And shukran kwa kunitazama, na kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, tafadhali na kuomba tu kwa roho ya unyenyekevu kwamba subscribe kwa channel yangu, like na ucomment, kwa maana is the only support you can give me as a MIKEANN'S TV. Thank you, may God bless you.